Ya kwetu hii hapa ni episodi ya 22. 22 The Pain Killer ya moto sana hii hapa. Tusonge mbele zaidi, ni ile picha moja kali bombastic ya ukweli kinyama. Mitamboni ni Mr. Love. Namba zangu za simu ya skrini yako, hiyo ni kwa ajili ya wale WhatsApp. Tuma message kule WhatsApp ili kuweza kujinyakulia, kujipatia vigongo vikali vikali vya Zianimo. Bila kusahau kwa wale ambao wanahitaji kuweza kupata movie zangu bila wasiwasi wote, kuna group letu pale. Kuunganishwa kwa mwezi ni shilingi 5,000 hadi shilingi 2,000. Inamaanisha 2,000 unakuwa unalipa kila siku ya Jumapili, na unapata maendelezo yangu yote ndani ya group langu pale bila wasiwasi wote. Karibu sana mdau wangu kweli. Hizo namba tu za WhatsApp, usipige simu. Namba za kupiga simu ni 0626780038. Hizo namba za kuweza kupiga simu hizo hapo mbele ya skrini, hizo ni kwa kutuma message kule WhatsApp. Tusonge mbele katika episode ya 22 hapa. Inabidi uweze kuangalia namna ya kuendelea kuchunguza jambo hili hapa, basi unaweza ukaondoka. Huyu askari mtaka, huyu askari ambaye yuko chini yake aondoke. Mzee baada ya kucheki ile nyota anaifahamu hii ni ya binti yule ambaye pia wanafanya kazi wote pamoja. Mzee kumbuka anakula rushwa huyu. Babake anachelewa anamuita Fat Chen, na Fat Chen wameweza kushikiliwa hapa kwa kwamba wao wanahusika na matukio kadhaa ambayo yaliweza kutokea katika mji huu hapa.
长官，怎么？
Kwa baada ya yule mtu kuweza kufa, na maana wao kuna dawa fulani ambayo waliweza kuitoa na yule mtu akaweza kufa.
有的是，我给你们
Lakini huu ni uongo tu. Jamaa wanasingiziwa kesi ambazo wajaweza kuzifanya wao.
啊，怎么能对魏家爷俩这么不客气啊？啊！
Basi askari walikuja huku katika hichi kituo.
爷俩客气点。
Ni askari ambao wanaaminika sana.
拿着。
Wakampa kwanza ujamaa ongo atoke.
哎，
Jamaa wanafahamiana sana.
我们什么时候能出去啊？
Vipi waheshimiwa, mnaendeleaje?
话我们进去说。
Kumbuka pia yule askari alimtaka huyu cha askari mwingine aje akachunguze watu.
谢谢谢谢谢谢，高队长。
Basi mzee alishukuru sana.
哎呀，不用谢，
Hamna haja ya kunishukuru mimi hapa.
夫人呐，托我打点
Anasema kuna mauaji ambayo yameweza kutokea hiyo jana usiku.
爷儿
Kuna mtu mmoja ameweza kuuawa na mhusika ameweza kutumia nyota.
没。
Inamaanisha muda si mrefu kesi hiyo inaenda kukamilika vizuri, kwa hakuna shida yote.
高队长，冤枉，出去吧。
哎呀，不必担
Kuna mauaji ameweza kutokea ile jana usiku.
你们这事儿啊，
Ni mauaji ya kikatili na mtu na mke wake wameweza kuuawa kwa pamoja.
接手了，就会是这
Sasa
水落石出。
inatupa ramani nzima kwamba nyie sio watu ambao ni wahusika katika mji kwa mauaji yote yale. Fat Chen anasema hivi, nalifahamu jambo hili hapo mheshimiwa, kwamba sisi hatuwezi kuhusika na mauaji yote.
我告诉
Ina maana kuna hii kesi umeweza kusingiziwa kwamba wao wameweza kuhusika na mauaji fulani. Angali wao hawajui taarifa zinatokea sehemu gani. Walipewa information yote kuhusiana na mauaji ambayo yameweza kutokea jana.
他被灭口了。
Ni kweli?
啊，怀疑这事儿是日本人干的。
Ndio ni kweli.
日本人，
Ni mtu na mke wake wameweza kuuawa jana usiku.
最后的
Inaonekana muuaji ni assassination, wale wauaji ambao wanakodishwaga waitwa professional killer assassination.
待不长，很快就
Hawa ni wauaji ambao wanakodishwa na ni hatari sana.
小玉，让他不用担心。
Mzee anasema lakini nishawaambia hapo awali kwamba mimi siwezi kuhusika na lolote lile.
心的待。
Lazima tunafahamu ile kwamba huwezi kuhusika na lolote lile, lakini tunaendelea kuchunguza, tutaendelea kuwapa kuwajulisha zaidi na zaidi kitu gani ambacho kinaendelea kujiri. Basi kabidi wale askari waweze kuchimba namna hiyo. Mzee alifikiria sana.
走，
哎，警官，
Basi mama anakuja kumwangalia mume wake na mtoto wake kituo cha polisi, lakini alikataliwa. Hai, msinifanyie kitendo kama hicho, nataka niweze kumuona mume wangu.
衣服，
Angalau hata nimemletea chakula na mtoto wangu, nimewaletea chakula wote.
说能拿
Ama mama uruhusu kuweza kuingia katika ile eneo. Hii ni oda, hii ni amri imeweza kutolewa kwamba haruhusu mtu kuweza kuingia.
这
Basi akamkabidhi yule askari hata pesa hiyo.
进去就看他一。
Basi niruhusu tunaweze kumpelekea hata chakula eti.
东西吗？我可以。
Hata mavazi wapelekewe, maana wamekaa kituo cha polisi muda mrefu eti.
案子呢还没结，不能见外人。
Sasa nafikiriaje inaweza ikafanya kazi? Ondoka, ondoka mama, hii pesa yako hata haitoshi hata. Haitoshi hata fegi yani. Ghafla mzee alikuwa akitoka hapa.
啊，怎么回事？
Mheshimiwa,
他们想，哦，好，
vipi, kuna shida gani wana? Eh? Endeleeni kuweka ulinzi hapa.
杨局长，我们想见见我爹和我哥哥，能不能让我们进去啊？
Mheshimiwa, naomba tusaidie kuweza kuingia ndani kwa nikamsalimia hata babangu na kakangu, naweza kuangalia, nimeweza kuwaletea chakula eti.
是，我们也算是真。
Na kwamba tusaidie hata niweze kuingia kwa ndani nikamwangalia mume wangu.
我都知。
Haya mama, hapa tuko kikazi zaidi.
红山
Ghafla binti alikuja, Luya Meng, ambaye ni binti yake na mzee huyu hapa.
你放心，案子我会仔细查。
Alma hapa ndani hawezi kuruhusiwa kuweza kuingia kivivi. Kumbuka watu hapo bado wako katika ushahidi, wako katika upelelezi.
杨局长，让我不
Mama alipiga magoti. Naomba unisamehe mheshimiwa, naomba unisaidie mheshimiwa eti. Niko chini ya miguu yako. Nisaidie nikamwone mume wangu na mtoto wangu eti.
了，我
Nikawasalimia hata niwaone wanaendeleaje jamani. Ah, sio wauaji eti.
你了，
Sio wauaji, sio watu ambao ni wabaya. Ghafla binti alikuja Luya Meng.
们一面，快起，你快，
Mama, hebu nyanyuka eti. Binti alimhurumia sana mama. Wanapitia katika kipindi kigumu sana. Ni kipindi kigumu sana. Lakini baba, alikuwa anafanya kitu kama hichi hapa eti.
杨小姐，家伙，
Bibi, naomba tumwambie baba yako eti aniruhusu hata nikamwangalia mume wangu na mtoto wangu.
伯母，这件事情知
Mama, usiogope, utaenda kuwaona tu muda si mrefu.
会尽力的。杨小
Inabidi uweze kukaza, inabidi uweze kupiga moyo konde. Nataka nikamwone babangu eti na kakaangu.
你先送他回去休息吧。
Bibi aliondoa hofu wasiweze kuhofia lolote lile, ataweza kuwasaidia.
谢谢你了，杨局长。
Na mama, mheshimiwa, tusaidie tukamuone eti. Basi nendeni, tutawaruhusu muda si mrefu, mtakuja kumuona, mtakuja kuona siku nyingine.
让人跪着求
Lakini baba, unachofanya so fair eti.
你死缠，女人很忙。
So fair kivipi yani? Niko hapa kwa ajili ya kuweza kufanya kazi na hakuna mtu awaye yote anaweza kunifundisha mimi kazi.
家一点。
Lakini kama ni binadamu eti.
行了，
Ndio ni binadamu, lakini kazi hii hapa ni kazi ambayo ni ngumu sana mwanangu.
你都没，还有谁？
Na niko katika upelelezi hao, tunaendelea kupeleleza jambo hili hapa. Kwa hiyo hatuwezi kuwaruhusu watu hao kuweza kuingia ndani kivi hivi. Bado upelelezi unaendelea kwa sasa hivi. Basi baada hapo mzee ikabidi aweze kuondoka namna hiyo. Babake na binti anamuita, bibi anamuita Luya Meng. Mwana mama wa binti mrembo kinyama nyama, binti ambaye wanaume wawili wameshagongana kwake. Ni doba.
鬼子下
Mzee alikuja huku, alimletea nyuma sana binti.
我只是为我们
Sasa kwani kuna shida gani mheshimiwa? Mbona umekuja kibabebabe sana?
人才。
Hata hakuna salamu. Eh?
局长难道认为这？
Shida yako ni ipi sasa? Shida yangu ni ipi sasa? Eh?
杨局长，杨局长，
Ah, basi nakamwambia mheshimiwa, inabidi uweze kuvunga kidogo bwana.
啊，主要是不留后大的手。
Tuongelee jambo taratibu bana. Hakuna haja kuendelea kupigana makelele hapa.
人灭口，
Ama makelele gani? Binti huyu hata atumia akili, yani binti mjinga sana huyu hapa. Wewe unafanya misheni yako unaacha ushahidi nyuma.
记住，
Anasema hakuna ushahidi wote unaweza kuacha mimi nyuma.
同时我
Na ni majukumu ya kazi yangu, lazima niweze kutimiza kazi yangu.
事情
Ni kazi ambayo binti ameweza kupatiwa.
现在是
Kwa hiyo huyo imeweza kutokea, imetokea ni emergency tu, imetokea dharura.
成为警察局，
Unasema imetokea emergency dharura. Kivipi yani?
否则我
Niliwaambiaje hapo awali kwamba mission ni mission ambayo ni ngumu, inabidi uweze kuwa makini. Basi anasema inatosha bana. Kwa nini mnagombana hivi ese? Hadi sisi ni watu wa pamoja.
消消气，
Sikia kwamba kitu mheshimiwa, hebu vunga kwanza, tuliza hasira kwanza. Tuliza mzuka.
杨局长，记得你们中
Sasa kwamba kitu kimoja. Sisi wote tuko hapa kwa ajili ya kuweza kufanya misheni hii hapa.
叫哪？
Hakuna haja ya kuendelea kupigana makelele wala kuweza kugombana hapa. Cha msingi ni kuweza kutimiza matakwa yetu. Mission ambayo imeweza kutuleta hapa.
这不是你
Unajua bado tuko katika kipindi ambacho ni kigumu sana.
这么小小的一 个
Na tunajua namna ya kuweza kuwadhibiti maadui zetu.
不了，何必动这么
Sawa? Kwa hiyo wewe tulia.
气大？
Tutafanya kitu ambacho kitakuwa na uhakika zaidi.
是不是？
Kwa hiyo alimuondoa hofu huyo askari wa Kichina kwamba asihofie lolote lile.
杨局长，
Bila lazima imetokea tu bahati mbaya.
我可是什么？
Ni baada ya kuweza kuisahau ile nyota yake.
说是两条
Ama lakini muda ule ungeweza kuniuliza kwa nini nimeweza kusahau ile nyota?
照样做得出，
Ungeniuliza tu, ungeniuliza taratibu tu. Kwa nini nimeweza kusahau ile nyota?
还请
Ni hivi. Kuna mtu ambaye pia naye amevalia mavazi meusi ile jana usiku alikuwa akipambana na mimi hapa na akanipiga sana.
个一石二鸟的，
Ina maana pia kuna mtu ambaye naye amevalia mavazi meusi ya kininja alikuwa akikabiliana na wewe.
也现只要把整个世界
Sasa hii inawezekanaje hasa yani?
父子头上，
Maana kitu fulani ambacho hapa hakiko sawa.
只是现在呢，
Kwa hiyo mzee alimtaka bibi aweze kuwa makini sana.
杨局长，这你不
Baisara alimtaka mheshimiwa asihofie lolote lile.
那
Maadamu wako pamoja, lazima waweze kuifanya kazi yao kiufasaha wakiwa na ushirikiano ambao ni mkubwa sana. Ushirikiano ambao ni wa maana sana. Basi Baisara alicheka tu kidogo, maana alishafahamu kitu gani ambacho kinaendelea kwa sasa hivi. Bado mission ni ngumu sana kwa upande wao, inabidi waweze kuwa makini zaidi ya makinifu.
Bibi yuko zake huku nyumbani akimsubiria baba yake mpaka sasa baba yake hajaweza kufika.
现在还没，你先。
Anataka aweze kumwomba baba yake, ikiwezekana pia aweze kuwaachia wale watu wawili, mtu na baba yake, pale kituo cha polisi. Ni watu ambao hawana hatia yote. Mama alikuja ambaye ni mfanyakazi, anasema binti, sasa mpaka sasa hivi unamsubiria babako hajaja mpaka muda huu, kuna shida gani? Asema acha endelea kumsubiria hivyo hivyo. Basi muda si muda mzee naye alifika namna hiyo. Ni usiku, mzee amechelewa sana.
爹，
Basi binti alimfuata, baba, kuna shida gani?
文丽，你等到我这么晚，
Mpaka sasa hujalala unanisubiria tu mimi. Kwa nataka niweze kutoa huruma kwa wale watu.
了魏家，反正现在也没有证
Lakini baba, inaonekana watu wale ni watu ambao hawana hatia yote.
据，就是他调换
Yule mtu na babake kule kituo cha polisi ni watu ambao hawana hatia.
这件
Hem, jaribu kufanya kitu kimoja ambacho kitakuwa na tija fulani.
事，
什么好？
Hebu inabidi uweze kuachia watu wale.
你不会是为了
Eti kweli inaweza kuachia watu wale?
我只是为他们本
Unanifundisha mimi kazi. Sio baba anakufundisha kazi na kuambia ukweli kwamba watu wale ni watu ambao hawana hatia yote.
我了解他，他做不出这样的事情来。
Hem, fanya kitu kimoja.
说不要跟家人来往？
Nifanye kitu gani mimi? Eh? Nazaje kuachia watu kama wale wakati upelelezi bado unaendelea hapa?
爹，我有
Baba, lakini nafahamu ile upelelezi ambao unaendelea kwa sasa hivi. Basi muachie hata mmoja wao kule ndani kituo cha polisi, ili huyo mmoja akapelelezwa na kuweza kuleta ushahidi ambao
想我，
长大
utaweza kumtoa baba yake kule kituo cha polisi.
你就无意了，有半点
Mwachie hata yule kijana. Haina unatumia akili kweli wewe? Mtaachaje watu wale mtu na baba yake?
爹，我不是，是办案也
Baba, usio na hasira hivyo eti. Ni kweli ninaona kama watu wale ni watu ambao wana hatia yote. Binti anamtetea mheshimiwa wa Mwita Fatcheni. Kumbuka binti ametokea kumpenda Fatcheni kinyama nyama.
他们吧，
Lakini baba naomba ufanye kitu kimoja eti.
是青天大佬。
Fanya basi hivyo, uachie wale watu eti. Hata mwachie basi yule kijana.
不准备让爹爹休息了。
Mimi kama baba yako nafanya kazi yangu kiufasaha zaidi. Na sasa nikaachia watu kama wale.
爹答应你放，
Labda niangalie nifikirie, afu nitakupa jibu ambalo litakuwa lina tija zaidi.
能放。
Lakini kuachia watu hawa.
爹，要放人就一起，真的是无辜的。
Baba, emfanya bana hivyo eti. Wewe unataka unisikiliza mimi mtoto wako?
啊，
Sasa kusikiliza vipi mwanangu ase?
爹爹，
Hiyo ni kazi ya askari wa polisi.
爹。
好了好了，谢谢。
Baba, niache bana. Niache. Na binti alimbeweza babake, lakini babake bado alikuwa ni mgumu sana kuweza kumuelewa bibi anamuita Luya Meng. Kumbuka hii ilikuwa ni episodi ya 22, wanaita The Pain Killer, ikiishia hapa. Episodi ya 22 inaishia hapa. Episodi ya 23 hii hapa iko mbali. Je, inakuwa vipi? Mheshimiwa ambaye anamuita Fatcheni na dingi yake babake wa kituo cha polisi. Je, mzee askari wa Kichina huyu ataweza kuachia wale watu ama inakuwa vipi? Binti yake amemwomba sana mheshimiwa, amemwomba babake aweze kuachia wale watu, ikiwemo hata mwachie mmoja akatafute ushahidi huko nje kwamba ni kwa nini kesi hii wameweza kulimbikiziwa wao. Ni kesi ambayo ni ngumu sana. Kumbuka hii ni episode ya 22 inaishia hapa. Episode ya 23 hii hapa iko mbali. Vipi kuhusiana na mapenzi ya binti amwita Luya Meng na Fat Cheng na mheshimiwa mwita Heng Shampiang inakuwaje? Ni binti mmoja ambaye anatokea kuweza kuwagonganisha wanaume wawili, ambaye wanaume wawili ni kama vile mtu na mdogo wake, wameishi katika sehemu moja kwa muda mrefu sana. Je, inakuwa vipi? Wakwambia mapenzi ni upofu. Mapenzi ni upofu. Mapenzi baba, sijui nikuambiaje Hasani. Mapenzi yanaweza kukufanya wewe kuweza kupoteza thamani katika maisha yako, ukaweza kuona kila mwanamke au kila mwanaume kwamba ana maana yote katika maisha yako. Mambo si mambo. Kumbuka hii ni episode ya 22 inaishia hapa. 23 hapa, tusonge mbele zaidi katika episode ya 23. Kumbuka mitamboni huyu hapa ni Mr. Love. Tusonge mbele. Yes sir.